Wamefariki viongozi wengi duniani, lakini moja kati ya kiongozi ambaye alinifanya nilie ni Magufuli pamoja na Muammar Gaddafi. Hawa ni watu ambao nimewasoma sana, kwa hiyo nawajua vizuri sana. Kwa hiyo kifo chao kilinishtua sana. Nikajiuliza sana kwamba binadamu anapokufa nini ambacho kinatokea. Basi nikawa na mjadala katika kichwa changu cha kujiuliza siku nzima kwamba Magufuli alipofariki kitu gani ambacho kilitokea, Muammar Gaddafi alipofariki kitu gani ambacho kilitokea. Nikapata nafasi ya kuandaa hii makala ambayo leo wachani wasilishe kwako. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kiuhalisia kila binadamu atafariki. Sasa nini kinatokea pale ambapo unafariki? Ndani ya lile saa moja baada ya kifo chako, moyo wako mapigo yake yataacha kudunda ghafla. Ubongo wako taratibu utaanza kupoteza hewa ya oxygen na utakusababishia wewe ulale. Utawasikia wapendwa wako wakikushika juu ya mapafu yako, lakini hautakuwa na uwezo wa kuamka tena. Hautakuwa na uwezo wa kutembea wala kunyenyua huo mkono wako. Kamwe hautakuwa na huo uwezo. Kwa kutokea haya yote, utakubaliana na hali, na hapo ndipo ambapo utafariki rasmi. Masaa matatu baada ya kifo chako, watu waliokupenda sana watakuwa katika majonzi mazito na watakuwa katika majonzi makubwa sana. Na wale waliokuwa wanakuchukia watachekelea hicho kifo chako, wataona ni bora tu umekufa. Siku moja baada ya kifo chako, marafiki zako, ndugu zako, wafanyakazi wenzako watasoma na kusikiliza habari zako baada ya kifo chako. Historia yako itatolewa, kila kitu chako kitazungumzwa. Baadhi yao watashtuka sana na watajisikia huzuni zaidi. Watatamani hata kukuambia pole kwa yale yote uliyoyapitia, lakini kamwe hawataweza. Na wale waliokupenda kweli na kukufahamu itawapelekea kulia zaidi kila wasikiapo taarifa kuhusu wewe. Wataongea kuhusu kifo chako kila watakapokutana, watapiga stori pale watakapokutana, watakuzungumzia. Siku tatu baadaye, wapendwa wako walioumia sana juu ya kifo chako watatamani iwe ni msiba wa milele, lakini watalazimishwa kumaliza huo msiba wako na watu ili watawanyike, waendelee kufanya shughuli zao zingine. Wengi wao sura zao zitakuwa na huzuni, wengi wao sura zao zitakuwa ni sura za huzuni sana baada ya kupoteza mpendwa wao waliokupenda sana kipindi cha uhai wako. Msiba wako utakapoisha, kila mtu akiondoka, wapendwa wako watakuwa na uwezo wa kuelezea kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa aina gani kipindi cha uhai wako. Wiki moja baadaye, bado utasalia midomoni mwa ndugu zako waliokupenda, waliokujali, waliokuona wewe ni mtu wa muhimu sana. Marafiki zako na majirani zako, wewe utazungumziwa kila baada ya chakula cha usiku. Watakufanya wewe ni kama stori za udaku. Pale ambapo wameshiba watakuzungumzia wewe. Jimmy alikuwa ni mtu mpole sana. Jimmy alikuwa ni mtu wa aina gani? Kuna wengine watakumbuka muda waliokuwa wakispendi na wewe. Kama ulikuwa ni mtu wa pombe watakukumbuka sana. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda sana kutizama mpira na una vibe, watakukumbuka sana kipindi ambacho Simba na Yanga itakuwa inacheza. Lakini kama ulikuwa ni mpenzi wa Arsenali, mashabiki wa Arsenali, rafiki zako watakumisi sana pale ambapo wanaenda kuangalia game ya Manchester na Arsenali na wewe haupo. Lakini wengine watakusamea makosa ambayo ulishawahi kuwafanyia kipindi cha uhai wako. Wengine watachukia sana kwa sababu wewe walikuona ni mbaya kwao. Baada ya mwezi mmoja, ndugu zako wote wa karibu wataumia sana mioyoni mwao. Muda wote ambapo watakukumbuka, muda wote ambapo watatamani uwepo wako, wataumia sana. Na kuna wakati watajutia kwa nini hawakukupa matunzo bora kipindi ambacho wewe ulikuwa hai. Na wale waliokuwa mbali na wewe na ambao hawakuwa na mapenzi ya dhati wataanza kukusahau kabisa katika maisha yao. Ataanza kukusahau mmoja baada ya mwingine. Baadaye watakuwa bize na maisha yao na hawatakuwaza tena wewe. Baada ya miezi mitatu, ndugu zako wapendwa bado watazidi kukukumbuka, Lakini watu wengine watakusahau kabisa na watakuwa bize na maisha yao. Watu wengi watafuta akaunti zako za mitandao ya kijamii na hata nambari ya simu hiyo wataifuta, kwa sababu watakuona wewe ni kama mtu mwenye bahati mbaya, mtu ambaye una matatizo, mtu ambaye hauna ukaribu na Mwenyezi Mungu. Wao wataona wao ni wajanja kwa sababu pumzi zao bado zipo. Mwaka mmoja baadaye, katika kumbukizi ya kifo chako, wale wapendwa wako watakuja kutembelea kaburi lako, wataongea na wewe kukujuza nini ambacho kinaendelea sasa. Watakupa matukio ya sasa kwamba nini ambacho kipo kwa wakati huu. Watakuwekea maua mazuri yenye kunukia, wakati mwingine watafungua wine ili kusherehekea uwepo wako katika mioyo yao. Sasa baada ya miaka kupita, watu wapya wataanza kupoteza ukaribu na wewe, na wale ambao walikuwa wapendwa wako wataacha kuwaza kuhusu wewe tena, hawatakukumbuka tena, watakusahau. Na idadi ya watu watakaotembelea katika kaburi lako itakuwa ni ndogo sana, tena sana. Miaka 30 baadaye, kaburi lako litaharibiwa sana na hali ya hewa pamoja na mvua na jua kali ambalo linaendelea kuwaka kila kukicha. Na kwa muda huu kaburi lako litashindwa kukarabatiwa kabisa na mtu yeyote yule. Wote waliokuchukia watakuwa wamekusahau kabisa na wala hawakukumbuki, na wale waliokuwa wanakupenda nao watafariki mmoja baada ya mwingine. Aliyekupenda sana na kukujali naye atapotea katika hii dunia, naye atafariki. Kwa kifupi, wale wote waliokupenda na kukuweka katika mioyo yao watatoweka katika huu ulimwengu. Kwa ufupi, katika haya maisha watu wanaishi, wanapambana na ndoto zao, wanapambania katika maisha yao hadi pumzi ya mwisho. Unaweza ukaamua leo kupanda mti ama ukaamua leo kupanda ua, ua ambalo litachanua muda wote, hata utakapofariki ua hilo liwe ni ishara ya wema wako ambao uliuishi duniani. Au unaweza ukaamua ukakata mti leo ili hata ukifariki usiweke kumbukumbu yoyote katika maisha yako. Haijalishi wewe ni rais, wewe ni waziri mkuu, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, wewe ni mkulima, ni lazima utakufa tu na utasahaulika. Tengeneza kitu kizuri katika moyo wako, katika maisha yasiyo na ukomo kamwe. Usisubiri hadi siku ya mwisho wa maisha yako ndio ujutie maisha ambayo uliyaishi hapa duniani. Basi leo nilikuwa na nafasi ya kukukumbusha tu kwamba pale ambapo unakufa ni kitu gani ambacho kinatokea katika safari yako ya mazishi. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Usitoke kila siku kwa mafunzo ambayo yatakuelimisha, makala za kimaisha. Hapa pekee ndipo ambapo tutakupa kila ambacho ni cha muhimu katika maisha. Siku njema iwe nawe. Basi niseme bye bye kwa leo, tuishie hapa.